Wana step zao za kurusha hizo, nakwambia.
Hawa si wamekomaa.
Unachoka. Wamekomaa kweli, wana step za kurusha mikono hivi.
Jamani, karibuni jamani. Karibuni mtumishi.
Asante.
Karibuni sana.
Na tumekaa hapa tumekusubiria kwa muda mrefu sana. Yaani tumekaa hapa sijui karne ngapi, sijui wiki ngapi zote tumekaa hapa nje tunakusubiria wewe. Kulikuwa kuna sababu yote inayokuzuia kutoka huko ndani?
Oh, taarifa za kufika kwenu zilichelewa kunifikia. Lakini bado hakuna shida. Karibuni jamani. Karibuni sana ndugu zangu.
Sasa unashangaa nini? Situelekee ndani sasa.
Ngoja niwachukulie kijana ambaye atapokea mizigo kwa ajili ya kupeleka nyumbani kwa usalama.
Hey. Sasa si ungetoka naye toka muda mrefu, ungetoka naye kuliko hizi nenda rudi, ungetoka naye toka mwanzoni ili tunakuwa tunarahisisha mambo.
Hamna shida, mwa jitahidi basi.
Jitahidi nini, si ndio uwe? Hawa watu wa kijijini wako lezi sana.
Yaani kama vile zinachelewa sana kuchanganya.
Sasa ningesema nije hapa na mabodyguard, sipangekuwa na vurugu na tafrani na ishtizai hapa. Jichoke.
Kama usimua ndo unajitutumua.
Wageni wameshafika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kabisa.
Karibuni.
Asante, wageni wameshafika jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Karibu mgeni.
Na huyo Bosco tumemwacha kanisani, huyu mwingine nimetangulia naye.
Oh.
Nadhani chumba cha wageni mshajiandaa mmekaa.
Ya chupa tayari nishakiandaa. Karibuni.
Haya, haina shida.
Samani,
Bila samani.
naweza nikakusaidia kutua?
Ni sawa, haina shida.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mgeni wetu tuliyekuwa tukimsubiri kila siku, mchungaji alikuwa anasisitiza jamani, wapo njiani, wapo njiani. Naona leo wamefika. Kwa hiyo hakuna sababu za kukaa kimya. Tumpigie Yesu makofi. Fika salama. Kabla ya yote nimkaribishe
Samahani mchungaji, tunaweza tukazungumza nje mara moja?
Ndio. Oh, sasa tunatakiwa nisimame kwa ajili ya kutoa huduma.
Ni jambo la lazima, kuna kitu hakiko sawa.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa, ongea na matangazo hapo kidogo.
Asante.
Naitwa mtumishi wa Mungu Lamek.
Sula.
Umesema?
Naitwa Sula.
Una jina zuri sana. Okay. Sawa.
Asa.
Ah.
Asante.
Mtumishi, kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Na tatizo lenyewe ni wewe hapo.
Mimi?
Yaani maelezo ulionipatia na vitu ambavyo nimekuja kukutana navyo huku ni vitu viwili tofauti kabisa. Kanisa dogo hilo lina washirika wachache, yani kuliko kiwango cha kawaida. Haya, huku kwenyewe ni kijijini sana, hakuna umeme. Au yani mimi hata vitu nilivyokuwa nimevitarajia na mambo niliyokutana nayo huku hata sielewi kabisa. Sijui kwa nini.
Sawa, unisamee basi kwa hilo, lakini naomba uingie ndani uwasalimie washiriki, alafu ndipo uende nyumbani ukapumzike.
Kwambie kitu na mimi huko ndani siingii kabisa. Huko ndani siingii. Unajua hilo hekalu lenu lina madirisha madogo sana. Yaani hilo sinagogi lenu lina madirisha madogo, nakosa pumzi kabisa. Nakosa pumzi, yani nashindwa kabisa kupumua vizuri. Unajua nimenusu nizimie huko ndani.
Ningeomba mtumishi uwasalimu kanisa.
Wewe nenda kaombe.
Uwasalimu kanisa, unakwenda nyumbani.
Nimesema nimechoka babangu. Nimechoka mimi na safari. Wewe ongea nao huko, malizana nao, mimi utanikuta hapa. Okay. Mimi siingii huko ndani babangu. Yaani nimeshaongea mimi kabisa.
Sawa, ngoja basi ni waone washiriki kwanza.
Wanachukulia simple tu blunt za watu.
Oh, kumbe pesa ipo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo semina yetu tutaishia hapa, lakini pia nitaka kuwatangazia kitu chema au jambo jema ya kwamba tulikuwa na mchango wa pesa kwa ajili ya kununua vyombo. Pesa yetu imeenea. Kwa hiyo tutarajia sasa kesho mzee wa kanisa atakwenda pamoja na waumini wawili kuja kwenda kununua vyombo ili Jumapili tutumbuize pamoja na mgeni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.